Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Miongoni mwa sehemu ambazo watu wanazitumia kuelezea mawazo yao kwa njia ambayo ni ya uhuru ni katika mitandao ya kijamii. Ukienda Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia na mitandao mingine mingi sana, watu wanajiachia kuhakikisha kwamba wanatoa mawazo ambayo yanawakera na mwisho wa siku basi yaweze kufika kwa watu ambao ni husika. Lakini kati ya watu ambao wameshakwisha kuwahi kupata changamoto ya kuzuiliwa kutumia mitandao ya kijamii hasa eneo la Twitter ni rais wa zamani wa Marekani anayeitwa Donald Trump, ambapo aliambiwa ya kwamba aache kutumia Twitter kutokana na kufanya fujo maeneo ya ikulu ya Marekani hasa eneo la Washington. Kwa habari ambazo zimechapishwa na chombo cha habari cha DW ni kwamba mtandao wa Twitter umemfukuza mtendaji kazi wake mkuu ambaye amekuwa akishirikiana vyema sana na Elon Musk. Lakini kwa kila ambacho kimezungumzwa hasa tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, kampuni hiyo haikuweza tu kumfukuza mtendaji kazi wake mkuu, lakini pia na wengine wengi sana ambao wanaratibu masuala ya sera, lakini pia fedha na hata uendeshaji wa sekta mbalimbali za kampuni hiyo. Lakini Elon Musk aliripotiwa na vyombo vya habari vingi vya Marekani vikionyesha kwamba hataki kununua mtandao wa Twitter ambao alikuwa tayari ameshakwisha kuingia katika makubaliano nao. Hata hivyo, kwa kile ambacho Elon Musk alikuja kukifanya na kuwafanya walimwengu wazima wabaki wanashangaa ni kwamba alifanya mstakabali wa kuweza kununua mtandao huo wa Twitter kwa takribani dola bilioni 44 ambazo kwa awali ziliweza kukataliwa na kampuni hiyo. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.